Kutana gym ilikuwa inaitwaje? Ile tulikuwa pale juu.
Ilikuwa tu inaitwa Mai Mahiu Gym.
My Fitness. Hapo ndo tulikutania. Msee alikuwa ameanza kutrain a month before me. Hiyo ilikuwa ni December 2017.
2017.
So mimi nilianza January 2018. Huko ndo tulikutana. Then tukatrain huko kiasi. After some time tukaamua saa kuanzisha yetu. Later on ilikuwa hapa juu kuna building inaitwa Good Time Complex. Tukakuja hapo same same year tu around 2018 hapo. So tukakaa hapo Good Time Complex
2 years.
around
2 years.
tukaa 2 years hivi. Alafu kuna msee tulikuwa tumemwachia kuangalia, akai run down kidogo, tukafunga for some months. Then after that sasa tukaihamisha kwa plot fulani hapa penye msee alikuwa anaishi for some time tena. So ilikuwa private hapo, tulikuwa tulipishi. So afterwards ndo sasa tukatafuta hapa, tukakuja tena sasa tuka resume operations hapa hivi last year, around sometime last year hapo. What happened ni msee alikuwa na train kwa hiyo gym ingine most of the time. Okay, hakuwa comfortable na vile hiyo base ilikuwa inaraniwa, unaona? So ndio akasuggest, juu we became friends as tulikuwa tuna nini hapo, akaamua like akaniambia nitafute do kiasi, we can open another place, ndo sasa tuanzishe yetu wenyewe sasa, because hiyo time alikuwa hapo, alikuwa employed, so akataka tuanzishe yetu wenyewe ambayo sasa sisi ndo tuna manage instead. Yeah.
Challenge zimekuwa tu mingi juu saa tuko na mahaso zingine. Saa ukikuja kaa ni gym, unakuja unapatikana masaa kidogo. Ukiachia msee angalie hiyo base, anakuangusha tu juu yeye anafungua time anataka, unapata tu macustomer wana complain. Ikakuwa tu hivyo.
Cash flow unajua, of course hiyo definitely inakuwaga challenge most of the time, eh? But in terms of capital, like mi na umse capital yenye tumeinput hapa mostly ni trust, naona, because hata wakati gym ilifungwa mara ya first, yeye ndo alini bail out juu hiyo time nilikuwa down, unaona. Yeye akasema juu unakuanga beshte yangu na hii do naona naweza afford, akanipatia, nikafanya nini, tukatoa vitu huko ndo tukahamisha tukaenda hiyo base ingine, ndo sasa tukakuja hapo finally, unaona. So mostly tu ina depend na trust yenye mko nayo. Partnership mostly depend pia na, unajua huyu sio tu partner peke yake, ni beshte pia, a very very close friend, unaona. So ni mtu at least every time tunapangana vitu ako determined pia ku make sure na ana input pande yake, unaona. Kama most of the time unakuta huwa siko, yeye huwa ako willing kumanage. Asubuhi saizi vile mi siko busy busy hivyo, mi napenda kulala sana, yeye ndo hurauka asubuhi kufungua, unaona. So unaweza kuta msee mwingine pia na si tu msee hapendi kulala, but unalalanga baadaye.
Nikifunga job.
Baadaye unaona kuta job imeshafunguliwa, unaona. So kuna aspect pia ya friendship yenye inafanya hii business inatembea. So kama msee ange prefer maybe kuanza partnership, maybe kitu unaweza kuwa advisable fanya pia na rafiki yako mwenye unajua at least huyu ni mtu mkipangana kitu ana make it happen, unaona. So yeye ni msee saa mkielewana saa hii mwambiane do fulani na fulani inahitajika, unaona. Yeye na ni yeye mwenyewe tu utakuja niambie yangu ndio hii, wewe jazia ufanye ABCD, unaona. Na hiyo trust pia in that mi pia nikimpea kama ni do nimempatia yenye inahusiana na hapa, najua itafanya kitu yenye inahusiana na hapa, unaona.
Kwa Sunday. Juu Sunday si huwa hatufungui mapema au si hufungua late. Sasa unaona hiyo siku tu ndio ilikuwa tu challenge. Na ni kutofungua. Kosa but Monday si unaijua tu kwa kila busy. Monday tu inakuwa ni noma but kujai kosa vile.
Passion mazee, passion.
Lazima sisi tukae tumeunga bana. Hata customer asipokuja si tunafungua na tunapiga chuma.
Si tunafungua.
Unaona? Sasa msee ka huu msee, unajua in future pia tunalenga kompe, unaona? Na saa mi pia ni kama coaches wake, unaona? So lazima nikuwe hapa kumpea hiyo psych juu hatuangalie ati hii story inaishia hapa, ati inaishia tu hapa. Unaona? Bado tuko na hizo dreams that huyu msee anaweza enda far, unaona? So kuna tu hiyo passion ya hii biz, eh? Unaona, in that at the end of the day, hata kama sometimes unakuta kuna hizo challenges, sometimes maybe rent inaweza kosa kujaa juu maybe customer wa flow vizuri, bado tunaingia tu mfuko tunalipa so that hata sisi, juu pia sisi tuna benefit, unaona, based on sasa our own personal goals.
Target yetu tufanye hivyo, huko ni mbali. Hii mwaka ingine tunafaa tukue far, tumetake step kidogo. Hivyo sasa tukisema miaka 5 tutakuwa yani tumelalia mbaya.
Ikifika kama next year, unajua mostly tunataka kuwa, apart from this being a business, part of the other thing tunajaribu kufanya pia ni kuweka ikuwe hiyo level affordable to everyone, unaona? So we are looking at hiyo possibility that tunaweza pata place kubwa iko affordable, tuongeze equipment yenye zina accommodate watu wengi, unaona? Because sasa tunaangalia saizi vile kuko basic, kuna wale watu wanakuja wanauliza, oh, sijui kuna treadmill, sijui kuna machine, such things, eh. Pia tunataka kuwa able ku accommodate watu kama hao, but bado pia at a friendly cost yenye haitaweka watu wengine at a disadvantage, because most of the gyms yenye ziko na such kind of equipment wanalipisha domob, unaona? Na this being generally tu hii area inakuanga wase wa a bit low income, eh? So hao sana sana wako comfortable na kulipa kitu kaa 50 bob, unaona? So we also trying to see at least tufike mahali tunaweza accommodate everyone.
Ziko juu hii kitu huwezi kuwa tu ukipata do unajiweka zote. Sasa unaona kuna kale tu ka saving lazima. Sako si kwetu tunaona hiyo ndio step.
Hata hiyo fikra yenyewe, hiyo thought pia, unaona, some of the things zenye zinatu keep tukiamka kila asubuhi pia kujaribu ku make sure something ina happen. Ni hiyo tu aspect nimekuambia ya friendship. Unajua friendship yetu si ya hapa kwa gym, unaona? Juu huyu msee ni mimi pia ni mtu najua hadi watu wa familia yao and so on and so forth. Unaona? Number two, sisi pia tuna believe in human capital. Unaona? Because pia najua bila yeye kuna vitu mingi hapa haziwezi songa. Unaona? So hiyo mutual respect na nini inasaidia. Alafu number 3, hatuna tamaa. Unaona? Tume agree that hapa vitu zitarun hivi and that is what is happening. Unaona? Si kile tunaweza ambia wasee wakam wa train. Of course bei ni affordable, ni 50 bob per session, per week ni 250, per month ni 1000. Unaona? And then one of the things pia tunajivunia hapa, tuna tailor hizo trainings based on goals za mtu, unaona? So mtu akikuja anataka weight loss, mtu akikuja anataka kugain muscles, nini nini nini, all those things tunamcustomizia na tunampatia the way forward. Juu tunapatia nangadi advice ya venye uta diet and so on and so forth, okay, until you're able to achieve hizo goals zenye unataka.
Gym iko nyuma ya Shell. Hapo nyuma kuna car wash. Opposite kuna building inaitwa Ruda Plaza. Si tuko hapo juu. Gym yetu inaitwa F1, yani Formula 1 Gym. Ukifika hapo utatupata. Na karibuni. We will be back after the break.
We'll be right back after the break.
Lejeni Mamorio.
Ai, ai.
Ai, fiti fiti.
Ai.
Alafu itakuwaje?
Ai, ai.
Alafu mbona huyo mzee anaonekana kama ameboeka hivyo?
Sasa usikie huyu mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite msee wake nini wa shoot. But then huyo msee haturn up. Walikuwa enda shoot na manzi yake. Then huyo msee alikuwa already ashalipa 5K, 5K mzima. But then huyo msee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo msee ni kukoniwa amekoniwa.
Eh, bro, umekoniwa?
Ai ba.
Manze hadi sijui nifanye nini.
Bro, kwani hujua sasa wanajiita Mzee Kenya Studios?
Wapi?
Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field.
Walai.
Hebu angalia, hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki sasa una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Yeah, unaona unaweza wafollow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality.
To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our two YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
Hobi yangu hii hukuwa ni kupiga chuma. Ndo napenda sana yani sana. My favorite ni bench. Na ndo nitapiga saa hii. Saa hii ni bicep napiga piga. Kwa hii gym kila siku ni siku ya mkono. Bila mkono hii gym utaburikaki kama member, so lazima uitafute. Hii nayo ni squat. Ni lazima miguu nazo zifule kufula, kumea kumea.
Pia kwa hii gym si hukuwa tumeemploy waresh ndio hao hapa hivi. Saa wataji introduce alafu waseme venye gym inawasaidianga ama
Okay, naitwa Esther Wambui. Yeah, personally, gym imenisaidia juu sometimes naweza piga workouts. So ananipeanga at nini mshahara yangu na part yangu per week, weekly na hawajai ni fail.
Naitwa Elizabeth Shikan. Tunasaidiananga na Esther. Kukaa hapa kwa gym sometimes inasaidia msee kwa sababu watu kama mademu wako unaamka mna train nao. Yeah. Allan na Georgi kwa kutulipa wako sawa. Yeah. Kuwork na Allan na Georgi si kitu mbaya. Ni mabosi wazuri.
Tumekuwa na wafanyakazi hapa. Tumekuwa tukipea maboys kazi. Lakini vijana bana wanatuangusha. Sasa tuko na tutafute hii jeda. Sasa tuko na wasichana hapa. Huyu ndiye anatufanyia kazi. Huyu ndiye alikuwa na ni mabeshte. Na sasa unaona wasichana wako sawa. Job inafunguliwa throughout. Do inakuja. Hatupati wakikula jaba. Wako sawa.
mama wakipiga kindomo.
Wako fit. Na hapa sasa kuna wale customer, yani wengi wa yuko but kuna yule yeye kwa kila time anaitwa Steve. Hapa anaweza jiintroduce vizuri.
Mi ndio Steve ule mnoma. Mi ni member hapa. Napenda kupiga mkono kuliko kila kitu.
Kwa hii gym pia kuna some few basics za self defense. Yaani ni tatu tutafanya tu kwa sahi tatu juu ya time. Kuna wasee wanapenda kushika mtu hivi hivi, anakurusharusha na madharau. Saa si ufunza mtu kujidefend. Mtu akikushika hivyo kuna many ways. Unaweza mwambia tu pole boss, then tu hii mkono ukishikia hivi tu, ukimshikia hapo atakuja tu na unaona tu utamuweza. Akikuwa ni adui yako, mtu lazima umuumize. Unaweza tu mshikie hiyo mkono uwekelee hapo. Ukiekelea hapo hiyo mkono itavunjika na lazima ivunjike. Sasa hiyo ni moja ya wale watu wako na madharau sana. Mtu atakuja kukupiga na rungu ama panga ama jora, anaweza tu kuja kukupiga kama huyu msee venye anakuja kunipiga na wewe ujidefend. Akiwa hapo unaona hiyo rungu ikuguzi, then hadi akitaka kukugonga nayo venye saa hii akitaka kukugonga uko na yeye, unaweza fanya anything. Akiwa hapo unamzima na unamnyang'anya. Ni vitu tu basics tu, yani ile lazima i happen kwa mtaa tukisurvive. Unaweza kuja ufunzwe na maisha ikuwe hivyo, ufunzwe upigane. It's for your own good. Wakola wako, watu wa geta, si mnajua tu. Na kuna mwalimu anaitwa Be Best, anafunzaga Kempo. Ni ametufunza hizo. Pia ukitaka atakuja na atakufunza ama si tutakufunza. Si wote tuko kwa niaba yako customer na mwenye anataka kusoma. Na pia ukitaka uende far, ziko zile stages unafaa kupitia. Ziko mingi na inaweza kupeleka mbele pia. Hivyo sasa.
Hobby yangu ni kudance. Saa nitakuwa nasaidiwa na huyo msupa unamuona hapo. DJ ndio huyo. Kaende.
Kitu ya kwanza ni unajua most people wakati wanataka kuanza kitu, challenge huwa na ikoti ya kwanza ni capital. Unaona? But as a person, yeah, I don't believe that capital is money. Unaona? Kwangu mimi capital ni human relation ambayo in summary naiweka kama trust. Unaona? Because hata mi kuna mahali pengine kando na hapa nimesaidika simply because of how I relate with someone. Unaona, in that nikiambia mtu nisaidie na kiasi fulani cha pesa because I want to do ABCD na nitarudisha, I always make sure I return it. Unaona? So unakuta watu wengi hawana hiyo confidence ya kuniambia nisaidie maybe na 100,000 nitakurudishia in 2-3 months or even 5 months, because hayuko ready kuinput hiyo work ya kurudisha hiyo pesa. Unaona? So most of the time capital hiyo huenda just beyond money. Unaona? Because huyu one of the things I like about Georgi pia yeye ni mtu anaweza kuja aniambie nisaidie pesa fulani na nitakurudishia after time fulani, and he does it. Unaona? So if mtu anataka kuanzia biashara, actually we don't sell anything here kando na trust na confidence that mtu akikuja hapa atapata ile service na ile kitu yenye anataka. Unaona? So all the capital leo mwenyewe anahitaji ni trust na commitment that ukisema unataka A B C D F G, na wewe you should be able to fulfill your part of the bargain.
Mi naona kusema ni kuweka gym si kitu bigi. Juu hadi ukiangalia hii yetu ina equipment mingi, but iko tu sawa, ni gym. Saa kwa msee mwenye anaweza weka gym, kuna msee mwenye anataka juu anaipenda na kuna mtu mwenye anaiweka kaa biz. Sasa unapata mtu mwenye anaweka kaa biz, yeye ako tu na capital. So huyu ata make it. Kwa msee tuseme kama mimi anapenda mazoezi, mtu tu anafaa tu ana hustle. Unang'ang'ana, mwaka moja tu utakuwa tu na gym yako. Na usitafute kitu bigi. Unaanza na kitu tu mdogo mdogo tu. Hivyo sasa.
Okay, mi hustle yangu mostly ukuwa away. So zile ile time niko area, mimi mi hulala sana sana, mi hulala man mpaka around saa ngapi Georgi?
Saa moja.
Saa nne hivi, unaona? Saa nikiamka na prepare, na kisha nimekunywa maziwa kama nusu lita na mayai ka 10 boiled, ni boiled zingine ka 10 nibebe nikuje nazo gym, nikam nipige zoezi, depending sana na routine ya siku. Saka maybe baadaye mta capture yote mtable, unaona vile ukuwa ndo si ufuata Monday chest hivyo, unaona. Ikifika after session ya kwanza nimemaliza, nende kuna base fulani tunakuwa huku juu hivi, tunaenda tunacheza pool kidogo. After tumecheza pool huwa narudi sasa round 2, kwa sababu kuna mresh fulani huwa anatuangalilia hii gym anaitwa Esther. Kufika saa 1 lazima aende home, unaona. Saa mimi na take over from saa 1. Saa hiyo saa 1 tena mi bado naingia zoezi hadi zile matime nitatinga, then phew, nyumbani hadi the next day.
Mi huamka 5 na jiprepare hiyo kukula hadi 5:30.
Unakula nini? Unakula nini? Man.
Diet yangu ni mayai tu hadi mi hukula 10 na kamaziwa na vitu mingi tu, ma protein shake kaa niko nazo. Then nakuja nafungua gym na workout kidogo nikigojea customer. Kuna wenye wao huingia 6. Wakiingia mi natoka naenda hustle. Hustle yangu mi humaliza saa 4, saa 5. Nikitoka hapo napitia, naguzaguza, naenda na doze hadi 5. Nikiamka narudi gym, napiga piga hivyo hadi 6:30. Hivyo sasa saa tuna na home.